Bwana, mara ya kwanza namuona huyu jamaa kwenye kutafuta watu ambao watashiriki kwenye The Comedy kipindi kile nataka kuanzishwa. Alikuwa amevaa rubega ya Kimasai na utani wake alioingia nao kwenye yale mashindano ilikuwa ile unamwelekeza jamaa mmoja alikuwa anaelekezwa, bwana nakaa wapi? Nakaa Dar es Salaam. Dar es Salaam hivi?
Right.
Tabata, Kariakoo au wapi?
I know.
Na Tabata nako unaelezwa mpaka vitongoji. Nadhani niko sahihi.
Tabata ipi? Barakuda, Kinyerezi, Segerea, Tabata Chama, Tabata ipi unakaa? Akisema Tabata Chama naambia mtaa upi? Mtaa wa Azimio, mtaa mtakuja, mtaa Songa Mbele. Tabata ipi unakaa au mtaa gani? Hivyo nakumbuka hata mimi hiyo pia.
Yes, hiyo ndo mara ya kwanza mimi nimuona Masanja, na kwa sababu hiyo mimi ni kati ya watu wenye furaha kufanya naye kazi sasa kuanzia nyakati zile nilizomuona na sasa hivi.
Of course.
Bwana Masanja, nimeona mtaani pale bana, mtaani Twitter wakasema Bwana Masanja, sisi tulikuwa tunajua kwamba ni mtu ambaye kashafanikiwa.
Yeah. Okay.
Unajua watu wa The Comedy hawa kina Mpoki, kina Joti, kina Masanja walishafanikiwaga, wakajenga, wakawa na X6 nini, mambo yao tulikuwa tunajua fresh. Mtu kama huyo anakubalije kuajiriwa? Naomba uzungumze nao kwenye ile kamera pale.
Alright, number one, watu wanapaswa kuelewa kwamba unaposikia mtu kaajiriwa, cha kwanza umeweza kusqueeze ratiba yako itoshe kwenye kuajiriwa. Tuongelee mfano mimi hapa. Mimi naingia kwenye kipindi cha magazeti saa 1 natoka saa 2. Alafu I wish nikuonyeshe namba ya amount inayoingia kwenye account. I'm sure kuna watu na ukoo wao hawatengenezi hiyo hela. Sizungumzi mtu na familia, nazungumza mtu na ukoo wake hatengenezi hiyo hela. Hivi ni kichaa gani mwenye age kama yangu unaweza kuacha kutengeneza hela nyingine inapokuja? Umeelewa? Kuna akili fulani hivi ya kudhani kwamba kwa sababu nipo kwenye level hii, wewe ukiwa na kitu chako ukitaka mimi nifanye siwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri mimi na mimi pia najiweza na mimi najimudu. Lakini the truth is mimi sina radio station. Umeelewa? Na kama sina radio station, wewe ukiwa nayo radio station na ukahisi ndani yangu mimi nina mchango kwenye kufanya hicho kitu katikati ya radio yako, kwa nini nisije?
Msuva huyu jamaa akisogea huku, sogea na kamera ili asikike vizuri zaidi. Yes. Kwa hiyo mtu akiwa na redio yake nawe nakuja kwa ajili ya ku
Yes, kwa mfano mimi unaona nafanya biashara ya mchele, mimi ni mkulima.
Ndio.
Kuna watu wenye redio na mimi nimewapa mashamba.
Sasa
Umeelewa? Wao wakinipa mie airtime kwenye vipindi vyao, shida iko wapi? Ni mitazamo tu ya akili na mtu fulani ambaye hana connection. Unajua kuna watu wengi hawana connection, hawawezi kuitwa kutoka kwenye hicho kitu anachokijua kwenda kwenye kitu kingine chochote. Kwa hiyo akiona mtu mwingine anaweza kufanya hiki na hiki na hiki, kitu kizuri ambacho yeye anaweza kufanya ni kununa, ni kumind, ni kusema vibaya.
kubwa hapa niloliona ni kwamba ni kupanga ratiba, kwamba kila nafasi ndogo ambayo unaipata ujiwekeze kwenye kitu kingine ambacho unaweza kukifanya.
Right.
Kwa hiyo pengine na mtu mwingine badala ya kuhate, na yeye anatakiwa aone jinsi gani anaweza kupanga muda wake, ikiwezekana afanye kazi mpaka usiku.
Very true.
Masanja, wewe ni bishop eh?
Right.
Unapofanya mambo yanahusiana na magazeti, umeona siku ile umeingia na jina langu ya Professor J na vitu vingine ambavyo unafanya kwa watu, kwa waumini wako inakuwaje?
Jambo zuri ni kwamba kwanza waumini wangu wanavyokuja kanisani, kwanza walikuwa wanamjua.